Maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi hapa kwa Maimartha baada ya kuwa ametia neno juu ya chats ambazo ameweza kuziachia Esha Buheti alipokuwa akitongozwa na Deo aliyekuwa mume wa Shuu, na ndo sababu iliyopelekea ndoa ya Shuu na Deo kuvunjika. Sasa nimekwisha kukusomea hizo chats, nataka sivi niende moja kwa moja kwenye maoni ya watu ambapo tumeona jinsi ambavyo jamaa alikuwa akitupa mistari na Esha Buheti alikuwa anamjibu na nini safi kabisa, lakini ndo hivyo, Esha Buheti alikuwa anaonesha kama kuogopa na anasema kwamba anawakubali sana ndoa yao na nini. Akasema Deo akamwambia kwamba ukiwa na mimi utakuwa salama, wewe usihofu kabisa. Sasa hizo chats baadaye ndo hivyo, Esha Buheti akamuonesha mume wake Esha Buheti akampigia Shuu akamueleza, then mume wake Esha Buheti akamtafuta Deo na kuanza kutukanana. Sasa Maimartha ameposti hizo, anakuja na kusema kwamba kwa kifupi tu story ya Deo na Shuu walipokutana, Shuu alimpenda sana Deo akamkodishia frame ya duka ya Kariakoo. Anasema na mnazijua frame za Kariakoo bei zake. Alimwekea mzigo na kuna wakati alimsafirisha kabisa mpaka ugaibuni kufuata mzigo, lakini ndio hivyo, mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu. Pole Deo, pole Shuu, Mungu awape nguvu. Huyu akaja akasema kwamba huyo ndo mwanaume sasa mlitaka. Haya bwana, anasema kwamba mwanaume kutamani tamani ni jambo la kawaida. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema mwanaume yeyote duniani huwezi kwamba mwanaume yeyote duniani hawezi kumtongoza shemeji yake ambaye hajamtengenezea mazingira. Ukiona unatongozwa na shemeji yako, moja, kakuona malaya; mbili, umemuonesha unamtaka, kwa sababu mwanaume yoyote asipoongozwa na kichwa cha juu akikiacha cha chini kiongoze, ndiyo hutokea hayo. Kutongozwa ni lazima, ila kukubali ni hiari ya mwanamke. Huyu akaja akasema hii ndio shida ya mwanaume kuolewa. Siku zote mwanaume ukipata mwanamke ambaye tupo juu, kwamba yupo juu yako kimaisha na akawa na kuwezesha, ni mtihani sana. Anasema kosa alilolifanya ni la kawaida, si la kuvunja mahusiano ya ndoa. Kosa lililofanyika si la mauaji au kupigana au kudhuru mke wake, hapana. Sema kwa kuwa mke wake yupo juu ya mume wake, anataka kutetemekewa, kusujudiwa. Ndio maana unaona swala limekuwa kubwa kiasi hiki. Pia kitendo cha Deo kutembea na mademu wengine haileti maana ya kuwa hampendi mke wake, hapana. Sisi wanaume hatujaumbiwa mwanamke mmoja. Hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu ndoa ya mke zaidi ya mmoja kwa mwanaume na ndoa ya mume mmoja kwa mwanamke. Naweza kuwa na mademu zangu huko nje, lakini bado nipo na mke wangu vizuri tu na maisha nyumbani yanaenda. Huyu akaja akasema kwamba labda asiwe na kitu huyo mwanamke atakaye, kwamba labda asiwe na kitu huyo mwanamke atakaye atekede. Huyu akaja akasema pia kwamba lakini pia muwe na staha na heshima, ndio mpaka marafiki, kwani wanawake huko nje wameisha. Kama huwezi kuwa na mmoja, oa, sio kuwa mzinifu. Mungu hapendi uzinzi, ndio maana akaruhusu ndoa kwa Waislamu mpaka wanne, ila hamuoi munazini. Anasema Mungu hakuumba mtu awe mzinzi. Pia anasema kwamba kaja akasemaje, anasema kweli, ila nikisha kuoa usinizuie kutongoza mwingine ili nioe tena kama nilivyokuoa wewe. Nadhani unajua tumehalalishiwa wanne. Sasa unaona chatisi zangu na demu mwingine nikimtongoza unavunja ndoa yetu, nini maana yake? Huoni kuwa huo ni ujinga na upumbavu? Unavunjaje ndoa yako kisa meseji za kwenye simu? Je, ungenikuta na toka kimapenzi na huyo live ingekuwaje? Watu wameacha shughuli zao majumbani, kwenye majukumu yao, wamekuja kwenye ndoa yetu na wametoa michango ya kuchangia katika ndoa yetu. Wewe unavunja ndoa kisa meseji za kwenye simu. Acheni ujinga wanawake. Wewe anasema kwamba mwanaume hajaumbiwa mwanamke mmoja, ndo kwa mtu anaye, kwamba kwa mtu unayemfahamu kwamba mwanaume hajaumbiwa mwanamke mmoja ndo kwa mtu unayemfahamu, na kama ni hivyo msiwe mnafanya siri, muwe mnaaga kabisa, maana katiba na mlivyoumbwa kama mnavyosema mtu mmoja hamuwezi. Yaani mimi nitakupiga hadi nikutie kilema, nikufanye wa kwangu mwenyewe, maana siwezi kabisa kuruhusu tuchangie. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni mmoja au zaidi mkiwa na uwezo wa kumiliki. Sasa huyo Deo mwenyewe hajiwezi, anawezeshwa na mwanamke, akacheka. Au mnajua ndoa ni kuweza kufanya tendo la ndoa tu, hamjui kama ukioa mwanamke unatakiwa kumhudumia. Sasa huyo mwenzenu hapo alipo anahudumiwa na mwanamke na bado anabwabwaja. Ni sawa akiongezewa kwamba ni sawa akiongezewa mwanamke. Anasema ila nyie viumbe hizo akili zenu za chini huwa zinawapeleka puta sana. Pia anasema nyie achaneni na hao waliokaa siku mbili, njooni kwenye peji yangu muone waliokaa miaka 11 na wakaachana kisa tu mwanaume katongoza mwanamke mwingine. Na sio kulala naye wala kutembea naye, ni kutongoza tu. Huyu akaja akasema kwamba acheni watu wapeane raha jamani. Baadaye kila mmoja arudi kwa mtu wake. Huyu akaja akasema ndizi kwenye mchemsho. Huyu mwingine akasema kwamba Esha Buheti kavujisha hizi chat sidu aise. Anasema kwamba nampenda ila kwamba nampenda ila hapa kazingua. Hizi chats kavujisha Esha. Kuna namna ukiwa unamtongoza demo anavyojibu tu unatakiwa faster ujielewe. Unachoreshwa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Huyu anasema kwamba wangetoka kimapenzi asingesema, au ni vile tu hakumuelewa, ila Esha. Kwa hiyo Esha ameshaachana na yule mume wake, kwamba kwa hiyo Esha ameshaachana na yule mume wake, mimi niendepo. Maana ukiona cha nini wengine wanakiona utakipata lini. Esha bado yuko na mume wake. Huyu akaja akasema wote ana watangazaga au ndo kutaka tu kumharibia mwenzie. Mbona kuonesha mikazo huyo shemeji, kwamba mbona hakuonesha mikazo huyo shemeji asingefika hapo. Sometimes mwanaume anahitaji himaya yake, mwanamke asiye na kitu ambaye atakuwa mwanaume kwake. Kumpa mwanaume hela ni upendo, ila sometimes hujihisi inferior pale inapozidi. Na shauri wanaume tusiwape hela hasa ya mitaji, aende akapambane kama ni winga sawa, atakacholeta mezani ndo hicho mwanamke ataongezea, ila kumpa hapana. Huyu anasema malipo ni hapa hapa duniani, kaenda kufanya surgery ya tumbo akaja kutuuzia dawa za kupunguza mwili. Mungu katenda kweupe. Alafu Deo alikuwa anataka baby face na ziwa, yeye kaenda kuhangaika na surgery ya tumbo. Ukute shua anatakiwa kutrend saizi, baadaye wao kwa wao wanamaliza kipesa zaidi. Mwanaume yoyote akimnunua, kwamba mwanaume yoyote ukimnunua atanunulika. Akishajipata ataenda kwa pale roho yake napenda. Mashangazi wa Insta kaeni kwa password. Huyu anasema kwamba mbona kama Esha Buheti naye anamtaka huyo bwana, maana haiwezekani mtu umtaki na unamjibu vizuri hivyo. Yaani neno ni moja tu, sikutaki, sitaki mazoea. Pambana na mke wako na wala hata singerudi.